Mimi nimekuja hapa nataka leo tuzungumze kwa amani, furaha na upendo. Sitaki ugomvi.
Usijali, wewe zungumza kwanza.
Ushanisoma vizuri hapo. Unajua katika maisha hakuna kitu kizuri yani kama mtu kujua ukweli wa jambo lake. Na mtu anapokuwa anajua ukweli wa jambo lake basi anakuwa huru na furaha tele tu yani ana enjoy maisha. Mimi najua kabisa kwamba hicho kitu mimi cha kwangu mimi.
Kitu gani?
Sio kama unakuwa uelewi. Yaani hiyo mimba hiyo ya kwangu mimi.
Ishia hapo hapo. Kama mimba ilikuwa kwako, kwa nini haipo kwenye tumbo lako?
Acha dharau.
Ndio nakuuliza, kwa nini haipo kwenye tumbo lako? Ina maana sio ya kwako. Alafu usinipandishie, mimi ni mama yako.
Itakaje sasa kwa tumbo langu mimi?
Wewe umesema ni ya kwako.
Jua usipende kunipandishia yani. Alafu tambua kuwa unaongea na mtu gani, unazungumza na nani.
Sasa kama unataka heshima, kwa nini umenipandishia namna hujui kama mimi ni mama yako?
Nimekuja kuzungumzia damu yangu, hiyo damu yangu mimi, kwa nini utaka uipeleke mbali?
Damu yako gani?
Wewe hujui kama una kitu gani huko?
Wapi?
Mimi nilikuwa nyapala jela. Mimi mjeshi wa kitaa. Kwa damu yangu mimi haiwezi kupotea bure.
Sasa wewe kama ni mjeshi, kwa nini usikuwa jeshini? Hapa mtaani unafanya kitu gani?
Ndio mjeshi wa kitaa. Sije nikakuvuruga nikakutumbua tumbua macho hayo. Wewe hiyo ukampe mzee, yule mzee ana mbegu za kuweka huko.
Unataka kunipanda kichwani sasa?
Wewe.
Kwanza ilikuwa ni bahati mbaya. Na jambo hilo limeshapita, usinivuruge.
Nisikuvuruge baba, bahati mbaya kuna jambo la bahati mbaya mno. Sasa nikwambie. Usiponipa hiyo mimba, mimi mjeshi. Mimi nishakuaga nyapala jela. Damu yangu haiwezi kupotea hata siku hii moja.
Basi nikuhamishie ikae kwako.
Acha dharau. Nitakuvuruga, ushaelewa? Na kama hutaki kunikabidhi mimba yangu, yaani kama hutaki kufunguka kwa mdogo wako kwamba hiyo mimba ya kwangu mimi, mimi namuelekeza mzee ukweli.
Nenda kamwambie kama unaweza.
Au sio? Au sio?
Kama mwanaume kweli nenda kamwambie, afu kama atakuelewa. Babako nimemweka hapa. Upo?
Ah.
Afulukuti. Kama mwanaume kweli kamwambie.
Sikiliza nikwambie wewe Kishantobe. Endapo hutonipa hiyo damu yangu mimi ukanikabidhi mimi mwamba ambaye kwamba ndo nimeweka hiyo, nitakuvuruga wewe na huyo mzee wako. Wote na wavuruga vuruga hapo wote chinja chinja tu.
Sijali, sijali, nenda huko bwana, mimi wala sijali.
Nimemaliza.
Na sipiki ukatafuta sehemu ya kwenda kula.
Zio. Hebu ongea sasa. Ukumbi wako.
Ah, mzee wangu, mimi nimewaita hapa
Ndio.
tukae kama familia
Sawa sawa.
tuzungumze jambo. Unajua mzee, katika familia hii kuna mambo ambayo kuna baadhi hawayajui na kuna wengine wanayajua. Jambo la kwanza mzee, umeizalilisha sana familia yako. Nimekaa nimeona mtaani huko wanazungumza tu familia ya mzee yule, familia ya mzee yule, familia hii tu imekuwa na matatizo mengi sana. Na hii inatokana kwa sababu wewe ndo muhimili wa familia, alafu ukayumba. Baya zaidi kwenda kuchukua watoto wadogo, watoto wa rika zetu sisi. Wewe mzee unakuja unachukua, umemzalilisha mpaka mama hapo.
Kwa ajili ya kuona dogo dogo.
Sio kukosea, kwa sababu ukioa tayari ni wa kwako, awe mdogo awe mkubwa, lakini wa kwako. Ila ukiwa unatambua kwamba nachochukua si saizi yangu ni makosa. Kwa hiyo mzee, kwa hilo umeikosea sana familia kwa hilo. Lakini la pili mzee, mimi ambalo ndio kubwa ambalo limeniweka hapa au limewaita ni nyote, tuufahamu ukweli juu ya jambo hili na wewe mzee ujue. Huyo unayemwita kadogodogo huyo, huo ujauzito alokuwa nao sio wa kwako, ni wa kwangu mimi.
Eh? Unasemaje? Eh?
Wewe Zilo, acha uongo, acha uongo.
Uongo nini? Alichokiongea kaka Ziro sio uongo, ni ukweli mtupu, kwa sababu mimi mwenyewe kwa macho yangu nimemshuhudia kaka Ziro akitoka chumbani kwake akaenda chumbani kwako, na nimesikiliza maongezi yao mwanzo mwisho.
Eh. Amepanda kwenye kitanda Zio amepanda kwenye kitanda kikubwa. Eh?
Mama yangu sio kweli, sio kweli. Alafu Asha hata
Sio
Kelele wewe!
Umbavu mkubwa. Hivyo una akili kweli wewe? Eh? Una akili wewe Zomboko? Zomboko, mume wangu nilikwambia huyu ameshindikana kwao. Wewe hujui kitu gani walichomleta kwako wewe? Zomboko, Zomboko.
Sura yangu itaikuwa mimi aliwatani. Eh? Eh? Almaarufu. Umepanda kwenye kitanda kikubwa. Ah, tangu leo Zero umepita kikomo na umepita kiasi. Sina la kuongea tena mimi na wewe.
Wewe kulala na mtoto wako kitanda kimoja kweli mume wangu? Eh? Sura yangu naweka wapi? Hapa tu nishazalilika. Mimi naambiwa huyu mtoto yani mwanangu wa kumzaa mwenyewe huyu nakuwa mke mwenzangu. Zomboko, mamangu mzazi hajawahi kukaa Matala. Nimejilazimisha kukaa Matala kwa ajili yako wewe mume wangu, nikupe heshima yako. Leo hii mume wangu unanizalilisha. Unatembea binti mmoja na mwanao kweli?
Zero. Zero.
Zomboko, mume wangu. Zero. Asha, mimi nimechoka. Nimechoka na tabia ya baba yenu, naondoka. Kama pamefikia hapa, mimi siwezi. Nimevumilia mengi sana, lakini hili basi. Mimi naondoka, sitorudi hapa tena. Kama mnakaa na baba yenu, nyinyi kaeni, mimi naondoka. Naondoka.
Zero.
Naondoka.
Zero. Umediriki kufanya mambo kama hayo?
Zomboko, utanitafuta.
Mzee ana haki ya kuondoka kutokana na hii ni aibu kubwa sana ambayo imetukuta sisi, kutokana na wewe kuingia katika sehemu ambazo si saizi yako kwa wakati.
Wewe ndio umesababisha.
Mimi mzee nikuombe kitu kimoja pia. Na mimi pia naamua kuondoka kwenda kutafuta maisha yangu sehemu nyingine. We baki hapa, ni kwako.
Asa Zero nenda.
sasa na wewe naenda wapi wewe?
Sura yangu itaika wapi maskini?
Zero.
Fadhila zangu nawaambia nini maskini?
Mume wangu nisamehe. Wale kelele huko.
Wewe
Wewe unakubali wewe. Mimi nilipa mahela chungu mzima alafu unafanya mambo kama hayo. Kweli kufanya
sasa sikiliza Mizomboko. Mimi mwenyewe naondoka kwenye mambo yangu. Kwa gombaneni mkitaka kataneni vichwa mtajua wenyewe.
Asha, mimi mwanamke mwenzio nisaidie basi Asha.
aibu hii, aibu hii, aibu mimi aliwatani hapa.
Asha. Ngoja nikwambie ukweli. Wale hawanipendi kabisa.
Wewe utasema kweli gani sasa hivi? Hawapendi wewe unamlaza unamruhusu aende kwenye kitanda kikubwa. Maana yake nini? Toka bwana.
Sio kweli.
Toka